Mkao unaosugua kisimi cha mkeo hadi kileleni fasta ni huu. Well, nimekuletea mada hii of course nikiwa nakaribia kufunga mwaka na anahisi kuna video kama moja tu iliyobakia kuweza kufunga mwaka huu wa 2019, na penda nikwambie wazi kabisa ni jinsi gani tafiti za kisayansi zinaonyesha wazi kwamba wanaume wana wajibu mkubwa sana kwa wanawake. Kama Biblia inavyoonyesha kwamba ni wajibu wa mwanaume kumfurahisha mwanamke, hilo jambo ambalo nipenda lisisitize. Na usaliti mwingi unatokana na mtu hafurahii tendo la ndoa, anaanza kuwa hana hisia na mumewe, alafu anakusaliti. Sasa unashangaa unakutana na mwanamke ambaye amechepuka, alafu anasema yani huyu kila nikifanya naye mapenzi lazima nifike kileleni, kila nikifanya naye mapenzi lazima nifike kileleni. Sasa unaweza kuona jinsi gani wanaume wengi wanashindwa kuelewa na kukubali kwamba hawawezi. Mwanamke anapomwambia sijafika kileleni anakuwa mkali, au anamwambia nenda kwa wanaume wengine ambao wanakufikia kileleni. Oh, wanaona kama vile ni usumbufu, kumbe ni wajibu. Sasa hii inakuletea nakuletea hii leo uweze kuelewa kwamba kuingilia tu mwanamke hivi fya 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 haitoshi, sawa? Hivi sawa, fya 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 haitoshi, hii haitoshi. Utatwanga sana, lakini huwezi kufikisha mwanamke kileleni kwa hii tu. Kuna hesabu zake, sawa? Kuna hesabu zake. Naomba unisikilize. Mtaalamu mmoja wa sayansi ya mapenzi amefanya utafiti katika eneo la kumfikisha mwanamke kileleni. Anaitwa Dr. Edward Eichel. Unaweza kumtafuta kwenye, unafahamu Google, sawa? Edward Eichel. Hii Eichel ni E-I-C-H-E-L. Edward unaijua inavyoandikwa. Huyu ndio mtaalamu aliyegundua mkao huu baada ya kugundulika kwa tafiti nyingi kwamba ni asilimia 15 tu hadi 21 ya wanawake wanafika kileleni kwa mwingiliano huu. Sawa, ni asilimia kati ya 15 mpaka 21 ya wanawake ndio wanaofika kileleni kwa kuingiliwa tu kwa staili hii. Sasa kuna staili nyingine ndio hiyo nataka kuletea aliyegundua Edward Eichel, inaitwa Coital Alignment Technique. Na nimeamua baada ya kuisoma kwa kina kuitengeneza video yake peke yake. Kwa hiyo kuna mdau mmoja, sawa, email yake inaanzia na U, sawa, ameifuata, alishagiza video nyingine za zamani akasema naitaka hiyo kwa sababu nimezungumzia mahali fulani. Kwa hiyo nitaandaa video peke yake ya mkao unaomfikisha mwanamke kileleni. Hapo hapo sambamba na hiyo inakuja video nyingine ni jinsi gani ya kufika kileleni wewe na mkeo kwa pamoja. Jinsi gani, unajua ukijua mambo, unajua kwenye mpira, sawa, kwenye mpira kuna goli linafungwa kwa ufundi mwingi sana. Sasa jamani, hili goli ai jamaa amelifunga kiufundi kweli yani. Unaona? Sasa ndio hiyo sasa ya kufika kileleni, wewe mwanamke unafika kileleni wakati huo na unafika kileleni. Hiyo ni mada nyingine inakuja. Baada ya kuchimba hii hapa nikakutana na hilo. Na of course nimeshalifanyia kazi, lakini nataka niliweke katika hali ambayo tutaweza kuielewa kwa urahisi. Sasa sikiliza, hii njia inaitwa Coital Alignment Technique. Unajua kusoma kwa Kiingereza alafu tukusoma kwa Kiswahili uweze kuelewa kwamba nimechimbia na kuweza kupata wataalamu ambao wamebobea katika maeneo hayo, ambao wanafanya tafiti. Yaani mwanamke na mwanaume wanafanya mapenzi kwenye mashine kama lipipa hivi, alafu kamera zinachukua kwenye mwili wa mwanadamu, unasikia nini, vitu gani vinatokea pale. Kwa hiyo sikiliza, nasema hivi in a special way, nasema hiyo coital alignment inasema is a special way of making love that makes it possible for a woman to reach climax during love making. Nasema hivi ni njia ya kipekee wakati wa kufanya mapenzi ambapo inasababisha iwezekane kwa mwanamke kufika kileleni kila mnapofanya mapenzi. Ni njia ya kipekee. Sawa, sawa. Ni jambo ambalo napenda kwamba ni njia ya kipekee. Hii inaitwa coital alignment technique. Ni njia ambayo unaweza kufanya mke na mume wote waweze kufurahia tendo la ndoa kwa kiwango cha juu sana. Sasa tuchukulie hii ni picha ya uke, sawa? Chukulie hii ni muundo wa uke, sawa? Naomba uniangalie vizuri, sawa? Tuchukulie kwamba hili ndio tundu la uke. Sasa kisimi kiko hapa juu, hiki tuchukulie hapa, hiki ndio kisimi. Mnaita kiharage, sijui mnahitaji sijui kinembe, I don't know. Ndio hicho anachokeketa. Anachokeketwa ndio hicho. Unasikia mwanamke amekeketwa, hiki kinakuwa kimekatwa. Sawa? Kinakuwa kiko ndani, sasa unaweza kukiona kwa urahisi, sawa? Chukulia kwamba hiki Sawa, hiki ndio kisimi cha mwanamke, alafu hapa ndio tundu unaoingiza uume wako. Sawa. Sasa hii coital alignment nasema ni special way. Maana yake nini? Ni kwamba unapomwingilia mwanamke lazima uhakikishe sehemu yako ya uume inasugua eneo hili ili mwanamke afike kileleni. Sawa. Sasa nimetoa video clips kwa dada mmoja ambaye sikujua kwamba ni msagaji. Sawa. Sasa unajua wasagaji wananunua, kuna mbao za bandia, sawa? Kuna mbao za bandia wanazinunua. Sasa amejua jinsi gani ya kuitumia mwanamke mwenzie kapizi kwa makelele ya ajabu sana mpaka anashtuka. Sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Msagaji wa miaka 10. Ukimwona dada very very beautiful, lakini msagaji na hata mama hamna mwanaume. Sasa hivi na msikilize, sawa? Ni kitu ambacho wewe unaweza kukifanya, na ukitumia mtindo huu unaweza kusikiliza jinsi gani mwanamke anapanda kileleni wewe mwenyewe. Naomba nikusomee pointi moja kabla sijakuonyesha kwa vitendo. Mtaalamu huyu ambaye nilikuwa amefanyia utafiti kwa muda mrefu, Dr. Edward Esche. Sawa, anasema hivi: for CAT, yani coital alignment technique, to work, the man has to shift up and over the woman once he is inside her, so that his erection is pointing slightly downward rather than up. Nikutafsiria alafu nitakuonyesha kwa vitendo, sawa? Anasema ili mtindo huu wa CAT, coital alignment technique, uweze kufanya kazi vizuri, mwanaume anapokuwa ameingiza uume wake anajisukuma mbele, sawa? Anajisukuma mbele wakati uume wake uko ndani ya uke, ili uume wake uliosimama kwa kiasi fulani unaelekea chini na sio juu. Sasa unaweza ukamwingilia mwanamke, sawa? Kisimi hiki hapa, sawa? Unaweza kumwingilia mwanamke hivi pap, ukaendelea chupu chupu, kuchi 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 mpaka ukapiza, sawa? Lakini mwanamke hatasikia mambo mengi sana, na haswa ukiwa na uume mwembamba tena ndo hali inakuwa mbaya zaidi, sawa? Sasa anapozungumzia hii coital alignment kwamba the erection points downward, ni kwamba unakuwa hivi, unaona, unaweza kuona unaingiza hivi, sio hivi. Unaona, unaweza kuona tofauti, sio hivi, ni hivi. Sasa ukiingiza hivi, unaona hapa unasugua eneo hili. Sasa unajisukuma mbele hivi, unaenda kwenye kidevu cha mwanamke, unasugua kisimi hapa. Hapa lazima mwanamke apizi, na ndio wanawake wanaojichua wanasugua eneo hili hili ambalo nakwambia. Kwa hiyo naomba yani ufanye kwa makusudi, tena ukiwa unapumua kutumia mdomo ili uume wako usije ukasinyaa wakati uko ndani. Kwa sababu huna experience na hii inaweza kukushtua kuona mbona uume unasinyaa haraka namna hii. Kwa sababu ni kitu kipya unajifunza kidogo, unakwenda ukiwa na wasiwasi hivi, nitaweza au sitaweza? Hasa nataka nikutolee hiyo hofu. Kwa unapoingiza, jitahidi unapumua kutumia mdomo ili upunguze tension, uweze kusugua hii kwa muda mrefu. Sasa ukiwa umemwandaa mwanamke, mwanamke ana maeneo 16 katika mwili wake ambayo yana miisho mingi ya mishipa fahamu. Ukiwa umemwandaa vizuri, yani nakwambia atapizi haraka sana. Sikiliza dada mmoja alivyotoa testimony yake, anasema hivi: my boyfriend sprang it on me one day and I was climaxing before I knew what was hitting me. I'm talking literally within minutes of starting. Sikiliza, asema boyfriend wangu alinishtukiza kwa huo mtindo, lakini kwa hajauzoea. Anasema boyfriend wangu alinishtukiza kwa huo mtindo, sawa? Nikaja nikashtukia na pizi bila kujua huyu mtu anafanyaje mpaka na pizi. Wakati huko nyuma alikuwa hana tabia ya kulipizisha namna hiyo. Anasemaje? Sikutanii. Anasema literally I'm talking within minutes, yani dakika 5 hazijaisha mwanamke kapizi. Sawa? Anasema yaani mwisho hajawahi kutumia mkao huo. Sasa nakuandalia video nyingine, of course, kama hujajisajili jisajili haraka sana, sawa? Ili uweze kuwa mwanachama wa channel hii. Video jinsi ya kupizi mwanamke na mwanaume wanapizi kwa pamoja. Sawa? Kwa pamoja. Sasa hizi moja kati ya mkao ambayo inatumika kumsaidia watu wawili wanaita spontaneous climaxing. Yaani watu wawili, sawa, mnapizi kwa pamoja. Mzungu mmoja na dada mmoja ambaye anasema asilimia 57 ya wanaume ambao wametumia tekniki hiyo wanasemaje? Wanasema is an ultimate experience with a woman. Wanasema it's ultimate. Yani ni kitu cha kipekee kuliko vyote pale mnapoweza kupizi wote wawili kwa mpigo.
Anasema 57, katika utafiti anasema, nitaizungumzia kwenye video nyingine inayokuja. Anasema 57% of men think this is the ultimate game. Kwa hiyo nakuletea vitu vya uhakika. Kwa hiyo kama hujisajili, sajili. Ukitaka hizo video clips gharama yake ni shilingi 10,000, sio nyingi sana, 10,000 tu. Guest unalipia ngapi? Umeonga wanawake shilingi ngapi wewe? Hebu changamka bwana. Nitakupa hiyo video clip ya coital alignment, utamwona mwanamke na mwanaume wanavyosuguana, jinsi ya kusugua kisiri. Anyway, namba yangu ya simu, sawa? Namba yangu ya simu ni hii hapa. 0754 03 99 94. Nitarudia 0754 03 99 94. Ni Dr. Paul Mwaipopo kutoka kliniki ya afya ya mapenzi jijini Mwanza. Namba yangu nitaiandika hapo chini kusaidia kuikamata kwa rahisi. Angalia hapo chini. God bless you.